Kenyans wanachukia Wasomali.
Kenya wanachukia Wasomali. Wakikuyu ndo wanafight Wasomali. Ni Wakikuyu ndo wanafight Wasomali. Nyinyi ni wajinga. Kenya must respect Somali community.
Community. Mr. Hart, mambo vipi?
Ah, mambo fresh, niko fiti na
Mr. Hart, kuna mixed reaction social media kuhusu kuna vijana wawili walionekana wakikanyaga bendera ya Kenya.
wacha nikuambie ni vijana wangapi? Wawili.
Wawili.
Ilikuwa Wasomali.
Vijana wawili.
Ilikuwa vijana wawili.
Yes.
Tusiweke Somali yote, ni vijana wawili.
Wawili.
Kwa hivyo tuwache kuweka hasira na Somali, wale ni vijana wawili.
Wawili.
Kwa hivyo unajua Wakenya wamejaa uwivu sana. Wakenya wana uwivu. Unaona huyu Msomali, unajua ameajiri Wakenya wangapi hapa? Unajua ameajiri Wakenya wangapi? Na unajua hapa kuna chuki, unaona? Maana Wasomali ni wanabiashara na ni mainvestor. Unasikia?
So kwa hivyo unamaanisha Mr. Hart, Kenyans wanachukia Wasomali?
Kenya wanachukia Wasomali na wana Somali community kwa sababu Somali community ni mahardworker, wanajituma na ni mainvestor.
Somali community.
Ukienda kama hapa Eastleigh, unajua wameajiri Wakenya wangapi? Wasomali wako na mabucha, Wasomali wako na maduka, wako na masupermarket, wako na kila biashara. Na ukiangalia Wasomali wameajiri Wakenya hapo, wameajiri Waluya, Wajaluo, Wakikuyu, wa nini wameajiri. Lakini Mkikuyu, biashara ya Mkikuyu, mimi nishaikaa plot ya Mkikuyu miaka ngapi? Unajua huyu Mkikuyu alienda akatoa mtu wa ushago kuja kumweka agent, kuja kumweka kuwe agent wetu, na sisi tumekaa hapo na sisi tunalipa. So wacha nikuambie, huyu mtu huyu Mkikuyu ndo ako na chuki na nani? Na Msomali.
Lakini Wakenya wote ndugu yangu wanaongea pale mitandao, Kenyans tribe zote, sijaona labda ati ni Wakikuyu peke yao, ni wa Kenyans. Kenyans wote ndo wanaongea.
Unajua Wakikuyu wamejificha hapo, kuna hidden agenda, kuna hidden agenda.
So kwa hivyo unamaanisha Wakikuyu wana fight wa Somali, si
Si Wakikuyu ndo wanafight wa Somali, ni Wakikuyu ndo wanafight wa Somali, wamejificha. Ni kama vile utaona hizi ni mbuzi, unaona, na fisi ako pale katikati, hautaweza kujua. Kumbe huyu fisi ako pale anakula polepo, yeye ndo anakula hawa mbuzi. Kwa hivyo Mkikuyu ndo anakula wa Somali, unaona. Huyu Mkikuyu ndo hataki Ndwale, ndo hataki nini, hataki wa Somali, hata viongozi wao hataki. Na unaona hawa Wasomali, wacha nikwambie ni mainvestor. Wacha nikwambie ndugu yangu, wamebarikiwa na kufanya biashara. Unaona, wamebarikiwa. Na mimi ninaheshimu hawa Wasomali, na mimi ninaambia watu wa Kenya, uwivu wawache.
Kwa hivyo unamaanisha Mr. Hart umesema Somali wame create job opportunity.
Wame create job opportunity. Tuko na madada zetu hapa wamesoma, lakini unakuja unapata, anakuja anapata, unaona my wife, unajua amepeleka wasichana wangapi kazi kwa Wasomali, na mpaka wanakujanga wanamshukuru, na si ati anawalipisha hata shilingi.
Kwa Somali.
Unaona, kwa sababu watafutia job, kwa sababu mke wangu
Kuwatafutia job connection. Oh, wife yako, oh, mama wako anafanya kwa Wasomali.
anafanya kwa Wasomali hapa Eastleigh.
Eastleigh hapa Eastleigh.
Unaona, sasa amewatafutia job juu unakuja unapata mtu ndiye amesoma, lakini anasema hii masomo nimesoma mimi hata sijapata job.
Yes.
Anamwambia fanya hivi, hata pia mimi nimesoma, lakini nilipokuja nikapata hii nafasi nikasema pia mimi wacha nifanye ha. Kweli wasichana wangapi? Watano, na ni wale wako na watoto, unaona, na wanakujanga wanashukuru mke wangu, unaona. Mimi nakwambia hawa Wasomali, mimi kuguza Wasomali ni kama umeniguza. Mimi ni mtetezi wa Wasomali kwa sababu mama yangu mwenye amenizaa aliachiwa watoto na dada yangu mwenye alikufa. Watoto wangapi?
Watatu.
Amelea watoto kwa pesa ya Wasomali na aliachiwa mtoto hapa Eastleigh.
Hapa tu Eastleigh. Yes.
Unaona, mama yangu amefanya na hawa Wasomali mpaka ikafika hata mama yangu pia akaanza kutafutia watu wengine kazi kwa Wasomali. Hawa Wasomali wana roho nzuri ya kusaidia. Ukizunguka uone, unaona mpaka wanasaidia hata ndugu zetu hapa Jacaranda. Ama hujaiwaona? Hujaiwaona wameenda wamevaa masuti?
Eh?
Hujawaona?
Wanasaidiwa kina nani nani wamesaidiwa na Wasomali?
Kina Omosh, Omosh wanawa. Si umemuona tu kwa zile duka za Wasomali. Okanga pia si umemuona amepiga suti huko. Ni Wasomali. Unaona? Mbona Mkikuyu hajawaita? Kwa hivyo mimi nasema Msomali apatiwe heshima.
Kwa hivyo unamaanisha Somali wakipata job opportunity wana create, alafu unamaanisha pia Omosho na hawa na our good brother pia wao wanafanya marketing kwa biashara ya Msomali.
Msomali na Nuru Okanga. Wanafanya marketing kwa biashara ya Msomali. Mbona Msomali hajaenda kuita Msomali mwenzake? Hebu jiulize hiyo. Mbona hajaenda kuita Msomali mwenzake?
Lakini unasema ingekuwa is it other tribes of Kenya wangeita watu wa kabila yao.
Hivyo ndo unamaanisha?
Wewe unangi Mkikuyu anataka, hata Mkikuyu akiwa na show anaita Samidoh.
Eh? Ni pesa ndani.
Anaita kina Samidoh.
Eh.
Unaona? Anaita Samidoh. Wewe ushaonanga nini? Hizi show za Mkikuyu ameita nini? Calif Jones. So anaitanga Samidoh.
Khaligraph Jones.
Maana pale ni Mugithi, Mugithi, Mugithi. These people wanajijua. Unaona? Na ndio kwa maana wakiona Msomali ako neutral na anapenda kila mtu, hawataki. Sasa wanaanza kumpiga.
So Mr. Hart, nikuulize labda tukimalizia, una ujumbe gani kwa Wakenya wenye wanasema ati wenye wanaongea kwa online pale wakireact negatively toward Somali? Tukimalizia, una ujumbe gani kwa Wakenya?
Kwanza wacha niwaambie hawa Kenya, na mimi siwaogopi. Na nataka niwaambie, na hata kama namba yangu niko tayari kupeana.
Angalia kamera.
Kama namba yangu niko tayari kuwapatia, siwaogopi, maana nyinyi ni wajinga.
Wakenya.
Nyinyi ni wajinga sana. Nyinyi ni wajinga, na nyinyi niliwaambianga hii ujinga muache itoke kwa akili. Namba yangu ni hawa ni Wakenya na wa address.
Hao ni Wakenya una address.
I don't fear you. I'm not given the spirit of fear. Nitaongea ukweli. Nataka niwaambie namba yangu ni 07 59 26 96 20. That is my number. Mimi siwaogopi and I'll continue to stick with my kusimama na mstand wangu, with my stand. Wakenya, jaribuni muerevuke akili.
Unasema Kenyans must respect Somali
Kenyans must respect Somali. That's my word. Kenyans must respect Somali. Kenya must respect Somali. Kenya must respect Somali community.
community.
Tusichukue makosa ya watu wawili tuweke Somali wote. No. No. Mtoto uwezi kuja tu unaanza lazima utataka ujue hii kitu. Unaona mimi hata kwa nyumba yangu mtoto wangu siwezi anza kumchapa kama sijajua hii. Juu uende kawa ni yeye amekosewa ama ni yeye amekoseana. Unasikia?
Na so Hart maybe tukimalizia kwa dakika 2, tuliona kuna Mkenya alikanyaga bendera ya Kenya hiyo wakati wa mpira ya CHAN ikiisha, na huyo Mkenya alikuwa certain lady amevaa short fupi na t-shirt ina trend.
Tumeona, yeah.
In fact hiyo video imeanza kutrend hivi, na hatukuona Kenyans wakireact kwa hiyo, lakini wamereact kwa hii mambo ya vijana wawili wa Somali, vijana wawili wa Somali wadogo hawa. So una yapi ya kusema Mr. Hart the Lion?
Number one, Kenyan, shame on you. Shame on you Kenyans.
Eh?
Shame on you. Kwa sababu gani? Huyu ni Mkenya. Amekanyaga bendera. Hawajaenda kwa mtandao kuanza kumtukana. Lakini kwa sababu Msomali, vijana wadogo, unaona?
Vijana wadogo.
Wanaanza wanaenda kuanza kunini? Mbona ukitaka kujua kuna ubaguzi, ndio nakwambia kuna hidden agenda. Kwa nini huyu Mkenya amekanyaga bendera hawaezi enda kumutukana, lakini wanatukana Wasomali? Ndio naambia Wakenya, shame on you. Uwivu muache, mkomoe, muweze kukomaa akili, muache kufikiria makamasi. Siwaogopi mimi, siwaogopi. Na hata kama hawajapata namba yangu vizuri, 07 59 26 96 20, siwaogopi.
Shukrani sana Mr. Hart the Lion.
Thank you.